Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Wakati ule wafuasi 11 walienda Galilaya kwenye mlima aliyowaagiza Yesu. Walipomwona walimwabudu, lakini baadhi yao waliona mashaka. Yesu akaribia akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkafanye mataifa yote kuwa wafuasi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, mkiwafundishe kushika yote niliyowaagiza. Na tazama, nipo pamoja nanyi siku zote mpaka mwisho wa dahari. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sifa kwako. Mungu ni mwema na kila wakati. Na sisi mashahidi wa huo wema wa Bwana na hasa ufufuko wake. Tunapoendelea katika hii sherehe kubwa ambayo ni fumbo kuu katika zile fumbo zingine ambazo tunazo katika kanisa, fumbo, mystery. We have the mystery of the Holy Trinity, the mystery of the Eucharist. Na kusema ni fumbo ni kwamba hatuwezi kuelewa kwa kina sababu ya Mungu kutuambia kwamba yeye ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Tatu. Lakini kwa ule udhaifu wetu wa kibinadamu, tukisaidiwa na wale wenye fasaha za kifilosofia na teolojia katika mafundisho ya kanisa, basi tunajaribu basi kuelewa kidogo habari ya hili fumbo la Utatu Mtakatifu. Na kama nilivyotaja katika mwanzo wa misa, sisi kama Wakristo wa Katoliki tunalo ama tuna bahati kwa sababu vile tumefunzwa na tunafunza kwamba katika sala yote tunaanza kwa kumtukuza Mungu katika Utatu Mtakatifu. Na kwa hivyo hatuna budi basi kujivunia imani yetu. Hakuna haja ya kujificha au kuogopa ninapoanza sala yangu katika hiyo ishara ya kumtukuza Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo leo tunakumbushwa mambo hayo na hili fumbo. Na kwa hivyo unapoanza sala, unapofanya hiyo ishara ya kumtukuza na kuabudu Mungu, je, unaifanya ikiwa ishara ama ni zoezi tu ambalo ulifundishwa? Na basi ndio leo tunajikumbusha kwamba unapofanya hiyo ishara, na ningependa sote tufanye hiyo ishara saa hii ili tuanze kwa kumtukuza na kumheshimu Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Kwa pamoja, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Na unapofanya hivyo, ninapofanya hivyo, hiyo ni sala kamili. Ni sala ambayo inatambulisha kwa wenzangu na kwa wengine kwamba mimi ni Mkristo Mkatoliki. Na kwa hivyo, ndugu wapenzi, tunaposikiza masomo katika Dominika hii ya kusherehekea fumbo la Utatu Mtakatifu, tunakumbushwa, na hii ndiyo mada ya mafundisho yangu siku ya leo. Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja katika nafsi tatu, na yu pamoja nasi kila wakati. Hii nafsi ya Mungu haituachi, iko pamoja nasi kila wakati. Tukikumbuka wakati manabii walitabiri kwamba Yesu atazaliwa na bikira, kama vile nabii Isaia alivyotabiri zamani zile katika Isaia sura ya 7. Alitabiri kwamba siku moja kutazaliwa huyu Mesia, na alisema hivi katika Isaia sura ya 7 na aya ya 13. Hapo Bwana akamwambia, sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Daudi, haiwatoshi kuwachokoza watu, hata na mtake kumjaribu Mungu wangu pia. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa nyinyi ishara. Tazameni, bikira atapata mimba, atazaa mwana, jina lake atamwita Imanueli. Atamwita nani? Na tunajua Imanueli tafsiri yake ni kusema nini? Mungu pamoja nasi. Na katika kipindi cha Pasaka, tulipokuwa tunakaribia mwisho wa sikukuu za Pasaka, Yesu alikuwa anazungumza na sisi na wanafunzi wake na kusema, mimi nitaenda, lakini sitawaacha kama yatima. Nitamtumia Roho ambaye ataishi nanyi, atawafundisha na kuwakumbusha yote ambayo nilikuwa nimewafundisha. Na huyo Roho ni Roho Mtakatifu ambaye tulisherehekea sherehe yake Jumapili iliyopita katika sikukuu ya Pentekoste. Na kwa hivyo tunajua kwamba Mungu yu pamoja nasi katika Roho wake, Roho ambaye anatufundisha, Roho ambaye anatuponya, Roho ambaye anatujaza na wema wake, anatujaza na karama zake tofauti tofauti, ili kanisa, taifa la Mungu likaweza kusimama. Na ukiangalia vile Injili mwevangelisti Mathayo anaanza Injili yake, anaanza na kutuambia vile Kristu alivyozaliwa ili aweze kuwa pamoja nasi. Anaanza na kukariri vile Yesu alivyozaliwa, ukoo wa Yesu Kristo, na kufikia pale Yesu alipozaliwa. Na alizaliwa ili aweze kuwa pamoja nasi alipozaliwa. Na mwinjilisti Mathayo akisema vile Yesu alivyozaliwa, anamnukulu Isaia, nabii Isaia, mahali ambapo tumesoma sasa. Anasema pale katika Mathayo sura ya kwanza na aya Ya 23, yale maneno ambayo tumesoma katika Isaia 7 aya 13, anasema hivi mwinjilisti Mathayo: tazama, bikira atachukua mimba na kuzaa mwana, naye watamuita Imanueli, maana yake Mungu pamoja nasi. Na katika injili ya leo ambayo tumesoma, ambao ni mwisho wa injili ya Mathayo, ni sura ya 28, anatukumbusha vile alivyoanza. Basi Mungu hatuachi, yuko daima pamoja nasi. Yeye ni nani? Ni Imanueli. Na ndiyo maana nataka tutafakari Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja katika nafsi tatu, ambaye yu pamoja nasi kila wakati. Somo la kwanza kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya 32 hadi 34 na aya ya 39 hadi ya 40, tunakumbushwa kwamba Mungu ndiye mwenye kuumba vitu vyote tunavyoviona na tusivyoviona. Yeye ni jemedari ambaye alipigania wana wa Israeli, akawatoa kule Misri kwa mkono wake mwenye nguvu, akawavusha bahari ya Shamu, akawaelekeza wakipitia katika mambo mazito miaka zaidi ya 40, lakini mwishowe aliwaleta katika nchi ya agano. Kwa hivyo yeye ni jemedari, ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye kutulisha, ni Mungu mwenye kutuponya. Yaani huyu Mungu yu karibu nasi kabisa. Na ndio maana somo letu la kwanza lauliza, ni taifa gani ambalo liko na Mungu kama Mungu wetu, ambalo yuko karibu nasi? Na wana wa Israeli walikuwa nambari moja la kusema kwamba hakuna taifa lingine ambalo lilikuwa na Mungu aliyokuwa karibu nao kabisa. Basi nasi asubuhi ya leo tunapotafakari habari ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nasi tuseme basi ni watu wapi ambao Mungu wao au karibu nao kama sio sisi? Mungu yu karibu nasi kila wakati. Na wakaagizwa pale katika Kumbukumbu la Torati, kama basi wanajua hakuna taifa lingine ambalo lina Mungu karibu nao, basi wafanyeje? Washike amri zake. Na wakishika amri za Mungu, baraka zitawafuata. Wakifuata maagizo ya Mungu basi na kuishi katika maadili ambayo walipewa, basi baraka zitawafuata. Zishikeni sheria zake na amri zake ninazo waamuru leo hivi, ili mpate heri wewe na wanao, muwe na heri na maisha marefu katika nchi akupao Bwana Mungu wako kwa siku zote. Kwa hivyo kuna baraka na kuna matunda ya kushika amri za Mungu. Basi ndugu wapenzi, na mimi na wewe leo tunahimizwa pia kushika hizo amri, tupate baraka na tuweze kuishi daima katika uwepo wa Mungu kati yetu, Mungu ambaye ni mwenye nguvu, jemedari, mwenye kutulisha na mwenye kutuponya. Katika Zaburi 33 tumekumbushwa na kila wakati inatupasa basi tukumbuke kwamba heri taifa ambalo Bwana amelichagua kuwa urithi wake. Heri taifa ambalo Bwana alichagua kuwa urithi wake. Kumbuka Yesu Kristo hutukumbusha mara nyingi katika Injili, sio nyinyi mlionichagua, bali mimi ndiyo nilimchagua ili muwe wanafunzi wangu na muweze kuzaa matunda, matunda ambayo yatadumu. Kwa hivyo hatuwezi kujidai kwamba kwa sababu nimeamka, nimekimbia, nimekuja kanisani, mimi nimechagua Bwana. Hapana, yeye ndiyo amenichagua na amenipatia uwezo wa kukumbuka kwamba mimi ni mwana wa Mungu na sina budi kuja kumwabudu na kumtukuza, kwa sababu mimi ninashiriki katika hilo taifa la Mungu, taifa ambalo limechaguliwa na Mungu mwenyewe ili Urithi wa mambo ambayo ameniahidi na ametuahidi pamoja. Nafsi zetu zinamngoja Bwana, ndiyo mwandishi wa Zaburi anaendelea kusema, yeye ndiye msaada wetu na ngao yetu. Fadhili zako zikae nasi, ee Bwana, kama vile tunavyokutumainia wewe. Tumtumaini huyo Mungu ambaye ndiye tunashirikishwa katika somo letu la pili, Mtakatifu Paulo akiandika waraka wake kwa Warumi na sura ya 8 aya ya 14 hadi ya 17, na anasema kwamba sisi tulipokea Roho Mtakatifu, Roho ambaye amekaa ndani yetu na ametuwezesha kufanywa wana, wana wa Mungu Baba. Na basi kama tumefanywa wana wa Mungu Baba pamoja na Kristu, tumekuwa warithi. Na kama tumekuwa warithi pamoja na Yesu Kristu, basi tuna ile baraka na neema ya kumuita Mungu Baba, Aba. Na hakuna taifa, hakuna watu ambao wanaweza kumuita Mungu Baba, Aba, kama hawajapokea Roho, kama hawajaweza kuanza kutembea naye katika haya maisha mapya, maisha mapya ndani ya Yesu Kristo, maisha mapya ndani ya ubatizo, ubatizo ambao ndio unanishirikisha nikawa kweli mwana wa Mungu, nikizishika zile amri za Mungu. Tukimalizia tafakari yetu, tukiangalia injili yetu, kama nilivyosema, tumesoma injili ya Mtakatifu Mathayo ambayo pale ni mwisho wa injili ya Mathayo. Na nimesema vile mwanzo wa injili ya Mathayo, Mathayo alianza na kutuambia Yesu Kristo amezaliwa kama ilivyotabiriwa ili aweze kuwa pamoja nasi, awe Imanueli daima. Sasa anawaita wanafunzi wake. Kumbuka alipofariki, walipomuua, walipomweka kwenye kaburi, alafu akafufuka na akajionyesha kwa wanafunzi wake, aliwaambia, ambieni wanafunzi wangu tukutane kule Galilaya. Na basi sasa ameweza kufufuka na amewaambia wanafunzi wake wakutane pale katika mlima wa Galilaya. Na pale ndipo nasikia mazungumzo ya Yesu na wafuasi wake. Wakati ule wafuasi 11, sababu Yuda tayari alikuwa amejiondoa, walienda Galilaya kwenye mlima alioagiza Yesu. Na pale Yesu akaja, wakamuona, wakafurahi. Hata ingawa walikuwa na hofu, walifurahi. Na naambiwa baadhi yao walikuwa wana shaka, hawakuwa wanaamini kwamba huyu ni Yesu, hawakuwa wanaamini kwamba huyu ni Yesu ambaye wanamuona. Hata hivyo, Yesu anawapatia kazi, anawatuma, anawafanya wawe wamishonari wa kwanza. Na ndiyo sisi basi nasi tunapatia hiyo kazi ya kuwa wamishonari. Mamlaka ambao anawapatia wafuasi wake ndiyo nasi leo tunapatiwa. Anawaambia wafuasi wake, yeye amepewa mamlaka na Mungu Baba, na hiyo mamlaka na hiyo kazi ndiyo anataka kuwaachia hawa wanafunzi wake. Kumbuka Paulo Mtakatifu ametuambia kwamba sisi ni warithi pamoja na Yesu Kristo. Na kwa hivyo hiyo mamlaka ambayo anawapatia hawa wanafunzi wake, mimi na wewe ambao tumebatizwa, basi pia tunapatiwa hilo jukumu, tunapatiwa haya mamlaka. Wanafunzi wake wanaambiwa kwamba Yesu ako mamlaka yote ya mbinguni na ya duniani, ya mbinguni na ya duniani. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho tunaweza kujivunia ambacho ni chetu. Ni hope kwamba wale watu wanajiona kwamba ni werevu, wamesoma vitabu mingi, wanasema wamegundua miradi mingi, wanajiita wenye sayansi, wanasema kwamba wanaunda vitu, wanaweza kufanya chochote kwa sababu wanasema hao wana hekima. Lakini ndugu wapenzi, nini ambayo huyu mwanasayansi ataweza kuunda au kujenga bila kutumia kile ambacho kiliumbwa na Mungu? Na Mungu. Hata Wanajidai na kusema wanaweza kufanya lolote, that the scientists can do anything because they have the knowledge and the power. But where do they get that knowledge? And even when they mix one thing or the other. Na hata saa zingine kusema kwamba wanaweza hata kuchanganya DNA wakaweza kuclone binadamu. Maajabu hayo. Hakuna uwezo ambao mimi kama mwanadamu ninao ambao hujatoka wapi? Kwa Mungu. Na kwa hivyo sina na siwezi kujidai. Na pia tuseme hapa, naongea habari ya sheria. Hakuna sheria hapa duniani ambayo tunaweza kuiweka ikaenda kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu na tuseme tutaifuata. Na kwa hivyo yale mataifa ambayo wanasema wanaweza kulegalize abortion sababu wana uwezo huo katika makoti yao na katika serikali zao, hilo ni ama hiyo ni kitu ambacho kinaenda kinyume na sheria ya Mungu, na kwa hivyo hiyo sheria sio nzuri, sababu inaenda kinyume na agizo la Mungu ambalo linasema usiue. Na kwa hivyo sheria yote ambayo inaenda kinyume na maagizo ya Mungu, hiyo sio sheria nzuri. Na sisi kama wanadamu, hasa kama Wakristo ambao tumeumbwa na tumeshirikishwa kuwa wana warithi pamoja na Kristo, tukumuita Mungu Baba, hatuwezi kufuata sheria kama hizo. In our conscience we cannot follow such rules. Katika dhamiri zetu hatuwezi kufuata mambo kama hayo. Kwa hivyo Yesu amepatiwa jukumu na basi amepatiwa mamlaka, na katika mamlaka anawapatia wanafunzi wake jukumu. Anatupatia sisi pamoja na wanafunzi wa jukumu la kufundisha watu wote ili wawe wanafunzi wa Kristo. Kwa hivyo sote tunaalikwa kufundishwa na kufundishana tuwe wa Kristo. Na ndio maana tunakuwa na mafundisho ya dini, catechism classes, kuwafundisha watoto wetu, kuwafundisha wale ambao hawajashika vizuri mambo ya kanisa, wakaweza kuelewa na kujua yote, na sote tukawa wanafunzi wa Kristo na tunashika yote yale ambayo ametufundisha, hasa sheria zake. Hiyo ni ya kwanza. La pili, wanafunzi wanaambiwa kwamba endeni, mkishawafundisha basi wabatizeni, mkiwabatize. Watabatiza kwa njia gani? Watawabatiza kwa jina la Utatu Mtakatifu. Mwabatize kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tunapatiwa jukumu la kufundisha. Pili, tunaambiwa tubatizane, tubatize wengine ili waweze kushiriki katika Utatu Mtakatifu. Na pale mwisho kabisa, ndugu wapenzi, Mathayo Mtakatifu ananikumbusha na kukumbusha wewe vile alivyoanza injili yake kwamba Yesu ni Imanueli, Mungu pamoja nasi. Yesu akishawaambia hayo yote, anawaambia hivi, na tazama, nipo pamoja nanyi, nipo pamoja nanyi siku zote, siku zote, mpaka nini? Mwisho wa dahari. I am with you until the end of time. Na kwa hivyo tunajua Kristo akiwa pamoja nasi hatuwezi kupotea. Yeye ni Imanueli kila wakati, yeye pamoja nasi, basi hatuwezi kwenda mbali na yeye, ila ni pasta tu nifungue roho yangu, Roho Mtakatifu anishukie, akushukie, tukaweza kushika zile amri za Mungu ili tutembee pamoja naye ambaye ni Imanueli. Mtakatifu Yosefu, mchumba wa Bikira Maria, ambaye alimlea Yesu Kristo, alikuwa ni baba ambaye alisikiza maneno ya Mungu na kumleta Yesu katika familia yake na kumlea vizuri. Ni baba ambaye alikuwa ni baba mtii. Na basi nasi katika mwaka huu wa Mtakatifu Yosefu tunaalikwa kutii ili tukaweza kuishi kama vile Yesu anavyotuagiza. Kumbuka tunasherehekea fumbo la Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, Toka mwanzo, sasa na siku zote mpaka mwisho wa dahari. Na tunaalikwa kwamba tuweze kuchukua majukumu yetu ya kuwafundisha wengine habari ya Yesu Kristo na waweze kubatizwa katika jina la Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho.